Mkuu wa wilaya Mvomero mkoani Morogoro, Mheshimiwa Deus Nguli, ametoa wito kwa wananchi kuwa na desturi ya kupima afya mara kwa mara. Mheshimiwa Nguli amebainisha hayo Turiani wilayani Mvomero mkoani Morogoro katika maadhimisho ya siku ya afya duniani iliyokwenda sambamba na kauli mbiu isemayo afya yangu haki yangu.
Ndugu zangu, kauli mbiu ya kipindi hiki cha maadhimisho haya ya mwaka huu yanasema afya ni haki ya kila mtu. Sasa tunasema watu wengi wanadhani afya ni kuwa mnene, afya ni kunawiri, afya ni kupendeza, afya kama huna maradhi, wanafikiria hivi, lakini si kweli. Dhana ya afya ni pana. Unaweza ukawa mnene, unaweza ukawa una muonekano mzuri, unaweza mtu asifikirie kama wewe unaumwa, lakini kumbe ndani unaumwa. Na ndio pale mtu anapofika anaanguka chini, ghafla mnamuona anaanguka, anakata roho. Wewe unafikiria kwamba huyu labda karogwa au huyu katupiwa jini, unampeleka kwa mganga wa kienyeji, kumbe huyo alikuwa na pressure, hakuwa akijua, alikuwa anajiona yuko sawa. Kwa nini hakuwahi kupima mapema? Leo nimeambiwa kuna watu wamejitokeza kupima pale afya, pressure. Amekwenda tu kama utani, lakini kupimwa anaambiwa una pressure 180, karibu 200 na kitu. Anashangaa kwa sababu anajiona yuko kawaida, lakini kumbe ana nini? Ana pressure. Sasa pressure ikipanda zaidi, ikichanganyika huko na sukari ikipanda, ndio yule anapata stroke. Anaanza sasa kuwa mlemavu tena kwa mara nyingine, kwa upande mwingine, au anafariki. Kwa hiyo tupime afya. Hiki tulichokifanya hapa ni jambo la msingi kweli kweli. Kujua afya yako ni bora, utaweza kujilinda. Ndugu zangu, tuzingatie hizo kanuni. Lakini kwa nini wanasema afya ni haki? Haki ni kitu kinachoitwa haki. Jua lazima hiki kitu kina sheria, kanuni na taratibu, na lazima kinalindwa. Haki ya mtu huwa inalindwa. Kwa hiyo sisi kama serikali na serikali kwa ujumla inalinda afya ya mwananchi wake. Ndio maana mtu akichezea afya ya mwananchi, serikali inamchukulia hatua, kwa sababu kulinda afya ya mwananchi ni wajibu wetu sisi serikali. Ni wajibu wa kuhakikisha afya yenu inalindwa.
Akimwakilisha mkurugenzi msaidizi sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Dr. Tumaini Haonga, Simon Nzilibili alikuwa na haya ya kusema.
Lakini pia tulikuwa na uhamasishaji wa jumla hapa uwanjani asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo na katika utaratibu huo wananchi wamejitokeza pia kupata huduma za kinga kwa maana ya kupata kondom, wananchi wapatao 16,400. Gawaja vipimo vya kujipima VVU na ukimwi. Tunafahamu VVU na ukimwi ni janga na tunaendelea kuhimizana kujikinga. Kwa wananchi wapatao 2650 wamejitokeza kuchukua vipimio vya kwenda kujipima wao ili waweze kuchukua maamuzi sahihi ya kujipima, ya kujikinga na ukimwi. Lakini waliopima moja kwa moja kwa wahudumu wetu walioko hapa na huduma inayoendelea hapa ni wananchi 239.
Mratibu wa maadhimisho hayo kitaifa, Grace Msemwa, akabainisha lengo la maadhimisho hayo.
Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha jamii inapata elimu, inapata hamasa ya masuala yote yanayohusu afya. Kwa hiyo tumeamua kuifanya hii siku kwenye jamii yenyewe, na huduma za afya zimetolewa, wananchi wamepata huduma za upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, virusi vya ukimwi, uzito, wamepata na huduma za uzazi wa mpango, uchunguzi wa awali wa saratani ya mlango wa kizazi na matiti.
Nao baadhi ya wananchi waliopata huduma mbalimbali za afya wakatumia fursa hiyo kuishukuru serikali.
Naitwa Joseph Thomas Fungo, nakaa Morogoro Turiani. Ninapenda sana kushukuru serikali yangu ya Tanzania ya Mama Samia kwa huduma aliyotuletea katika wilaya yetu ya Mvomero, ikiwemo huku Turiani, tarafa yetu ya Turiani. Huduma zimesogezwa kwa wananchi karibu na wananchi wameitikia kwa wingi. Kwa hiyo napenda sana kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huduma za afya karibu.
Naitwa Elizabeth Severini Ngonyani, ni mwenyeji wa hapa Komtonga. Bima afya ni vizuri sana Kwa sababu mtu unapokaa unajielewa kuwa mimi nina tatizo gani. Mimi kama mtu umeathirika, unakunywa dawa kwa wakati, unaonekana.
Ikumbukwe kuwa maadhimisho ya afya duniani yamekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo afya yangu haki yangu, ambapo kwa hapa nchini pamekuwa na bonanza la michezo Turiani wilayani Mvomero, huku huduma mbalimbali za afya zikitolewa tangu Aprili 4, 2024. Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya, Turiani, Morogoro.